Warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa FIRQATUL GHANNAAI MEDIA. Tuko kwenye kipindi chetu kile kile, kipindi kizuri sana, Ihna Bisharia. Kwa tuko hapa Handeni kama kawaida, tunaendelea na challenge zetu ambazo tumezipanga kuwauliza maswali watu mbalimbali. Sasa mtazamaji, kaa tayari, usiondoke. Twenzetu, kuna mtu tunampata hapa. Twenzetu cameraman. Mjomba, mjomba. Mjomba, mpenzi mtazamaji, nimekutana na mjomba wangu hapa. Nataka nimuulize maswali tu mawili ya kawaida sana. Mjomba, ni maswali ya kawaida tu. Naam, bana tunaendelea tunaelekea ndugu zangu.
لا يوم كده ولا يوم كده.
Bana bado tunaelekea kwa ndugu zangu. Maneno mawili matatu. Maswali yetu nayakumbuka. Hebu twende. Eh bana, nimemkuta ndugu yangu hapa na mjomba hapa. Kwa hiyo hapa naam. Bana, bado tunaendelea na maswali yetu yale tuliyosema pale. Nadhani mjomba yupo hapa, lakini kuna ustadhati yupo kule. Tutaanza na ustadhati kule, alafu maana ndio walioshika nchi, si ndio mjomba? Wao ndio wameshika nchi. Kwa hiyo tutazungumza nao. Ehe. Sio huko kwa kamani. Hapa bwana, jamani, hapa ni dukani kwa Dr. nani? Dr. Msafiri. Unaweza ukaja pia hapa kanunua dawa mbalimbali, unajua tena. Lakini narudi kwa mjomba pale. Naweza nikachagua hata viatu pale kidogo. Kwa bei nzuri. Najua mjomba atanipunguzia. Ehe. Mama Shamsa, salamu alaykum.
Sawa.
Naam, jamani huyu anaitwa Mama Shamsa. Ndio mhusika hapa, duka la dawa hapa nini? Kama hivyo. Bana, sisi tuna maswali.
Ah.
Ngoja mimi nikae hapa. Tuna maswali ya kawaida tu ya kidini, ya kawaida sana, wala usiwe na wasiwasi. Maswali yetu mimi nataka nikuulize maswali. Nguzo za imani, nataka unitajie nguzo za imani ni ngapi? Na kama kuna uwezekano unitajie zote kwamba ya kwanza ni hii, ya pili, ya tatu.
Kwa hata ukizichanganya changanya au mpaka
Hata ukichanganya, shida yetu sisi nguzo za imani. Nguzo za imani. Ili Muislamu ama watu mbalimbali nao wajue. Kwa sababu kuna watu wengine hawajui kwamba nguzo za imani ni ngapi, za Uislamu ni ngapi. Lakini za Uislamu tayari shatajwa. Tayari tushauliza challenge hizo tayari.
kwamba ni tano.
Tunakuja kwako kwamba tunataka leo tujue nguzo za imani.
Mimi najua nguzo za imani ziko sita.
Ehe, nguzo za imani ziko sita. Ehe. Ya kwanza ni ipi na ya pili ni ipi mpaka mwisho?
Ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika wake, kumwamini mtume wake, kuamini vitabu vyake, kuamini kadari za heri na za shari.
Naam, ehe. Naam. Naam. Takbir.
Allahu Akbar.
Jamani, jazakallahu khaira. Bwana, nashukuru sana. Umejibu vizuri jamani. Mtazamaji amejibu vizuri kabisa. Yuko sahihi kabisa. Kwa hiyo bwana, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina inshallah.
Unawaambiaje wale ambao labda hawajui hivi vitu lakini hawataki kusoma dini yao hii? Wewe unawaambia nini?
Wajifunze au waulize maswali.
Wajifunze. Naam. Amesema wajifunze pia ulize maswali. Mjomba, tuma salamu hata kwa watu wawili.
Ay, natuma salamu mamangu kipenzi, natuma salamu mume wangu.
Ehe. Ndio fundi. Ndio nilikuwa nataka nishangae kama atamsahau. Kamkumbuka bwana. Sio mchezo. Annahu ala muhibbi haram. Tunashukuru bwana. Tunashukuru sana.
Haya.
Ngoja tuelekee kwa ndugu zetu hapa tuone. Kameramani njoo bwana, njoo njoo. Unanipata vizuri hapa? Naam, sasa tuna maswali yetu ambayo tunataka tukuulize katika haya maswali ambayo tumepanga tukuulize leo inshallah. Swali gani nikuulize? Nitajie mitume watano ambao unawajua wewe.
Wa kwanza Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam,
wa pili Ibrahim,
Alayhi salam.
wa tatu sijui aitwa nani, Yakubu nimesahau.
Nani sasa? Wewe sasa tutajie tu na wakumbuka. Watano tu, sio wengi. Umetaja wawili, Muhammad, Ibrahim.
Wengine ni manabii naokumbuka,
Ndio hao manabii.
Nabii Isa, Nabii Ismaili.
Nabii Isa, Nabii Ismail. Ngapi hiyo?
Nne.
Nne. Haya, wa mwisho. Wa mwisho.
Wa mwisho jamani. Wa mwisho nani?
Sijui anaitwa nani Yakobo, nimesahau.
Jamani, kuna mtume anaitwa sijui anaitwa nani?
Nimesahau.
Umesahau? Haya, sasa kama umesahau, hebu tuma salamu hata kwa watu wawili basi.
Nawaambia
Wewe mwenyewe tu kama unawaambia huwapendi au unawapenda ni wewe.
nampenda mama yangu na baba yangu
Mama na baba yake. Anaitwa nani? Baba.
Asmani Mbaruku Omari. Mama yangu anaitwa Zahara Saidi.
Bana, tunashukuru sana. Hebu mwambie mtazamaji usisahau kusubscribe channel yetu
Usisahau kusubscribe chaneli yetu
ya FIRQATUL GHANNAAI Media.
ya FIRQATUL Ghannaai,
FIRQATUL GHANNAAI Media.
FIRQATUL Ghannaai,
Hata Firqatul sasa ngoja nikufundishe FIRQATUL GHANNAAI. FIRQATUL GHANNAAI
FIRQATUL GHANNAAI.
Media. Nashukuru bana. Nashukuru sana mpenzi mtazamaji wa FIRQATUL GHANNAAI Media. Nimefika kijiweni, nimewakuta jamaa zangu hapo kama mnavyoona pale. Na maswali yangu mawili matatu nataka niwaulize leo, niko kitaa na ndugu zangu. Wao Dula. Salaam. Jamani, kheri kwanza hapa. Namkuta Dunya hapa. Lakini yuko babu. Yuko babu ehe. Babu yupo hapa. Yupo mwingine huko. Yuko mwingine, ngoja nipe mkono. Kameramani, hebu. Bana, nipo hapa kijiweni hapa. Nipo na ndugu zangu. Nimekuja kupiga story kidogo dakika kama mbili tatu hivi. Kuna maswali yangu nataka kuwauliza. Ehe. Hapa sasa mwenyekiti wa kijiwe yuko wapi? Sasa yeye achague tutaanza na nani, si ndio? Kwenye hii challenge yetu ya maswali. Tuanze na nani shehe wangu? Tuanze na yeye kwanza. Njoo.
Na mwenyekiti, kuna mwenyekiti.
Njoo kwanza. Njoo hapa. Naam. Bwana, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, unaweza ukamwambia mtazamaji kwanza jina lako ni nani? Ehe.
Mimi naitwa Saidi Ahmed Mkala.
Maarufu?
Saidi Babu.
Maarufu zaidi Babu. Sasa wewe ndio uulize kwamba kwa nini naitwa Babu, tutajua leo. Ehe. Sasa bwana, mimi nina swali naanza kukuuliza wewe kwa sababu ndio mwenyekiti wa kijiwe. Swali langu mzee, nataka uniambie nini maana ya ikhfa.
Nini maana ya ifa?
Ikhfa'u.
Ifau. Ifau. Huko bado sijafika.
Huko bado hujafika. Haya, unaweza ukanitajia labda manabii kama watano hivi unaowajua wewe?
Manabii. Manabii kama watano waliopita.
Ukitoa Muhammadi na Nabii Musa.
Ukitoa Muhammad, Nabii Musa. Hapo kidogo intaneti imefuta.
Wewe.
Ila hapo kuna Nabii Selemani.
Nabii?
Selemani. Kuna Nabii Yusufu. Kuna Nabii
Haya, wengine Nuhu.
Nuhu.
Haya, wengine nataka amalizie kule. Haya. Amai, ndio asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Ndugu yangu bwana, kheri kwanza.
Ni heri kabisa.
Naam. Sasa bwana, sisi tuna maswali kidogo hapa.
Naam.
Hivi ndugu yangu, kwanza unawaambiaje wale ambao labda hawapendi kusoma madrasa, hataki kwenda chuoni na hataki kupeleka watoto chuoni?
Wale ambao hawataki kupeleka watoto madrasa na wanatakiwa wajihimize wapeleke chuoni watoto wasome, wapate elimu ya akhera.
Wapeleke chuoni. Haya, na wewe ulipita pita kidogo madrasa?
Na mimi kidogo nimepitia kidogo.
Ulipitia kidogo?
Kidogo.
Unaweza ukatusomea sura yoyote unayojua? Yoyote tu.
Tusisome tu Yesu.
Eti
Tusisome.
tuiache. Haya, hebu njoo huku kwa Kapasta. Ndugu yangu yupo hapa huyu bwana maarufu Kapasta, sijajua jina lake lingine nani?
Kwa jina langu kamili naitwa Saidi Asman Zombe.
Saidi Athmani Zombe. Bwana, tuko live pale. Kwanza mwambie mtazamaji asisahau kusubscribe channel yetu.
Mtazamaji usije ukasahau kusubscribe channel yetu
Na Ghannaai.
Firqat Ghannaai.
Ghannaai.
Na usije mkasahau kweli kusubscribe na kulike na kucomment.
Sasa bwana, umesema nani Suleiman?
Saidi Othman.
Saidi Othman.
Yeah.
Lakini maarufu Kapasta.
Kapasta for real.
Ehe, Kapasta for real. Ehe, bana huyu inaonekana kama ni msanii fulani hivi. Lakini sasa hivi ikitokea leo nikataka tufanye collab ya kaswida mimi na wewe, tunasemaje?
Ah, tunafanya tunafanya
Tutafanya. Unaweza ukaniambia kaswida yoyote ambayo labda unaijua, kaswida yoyote ukaimba tu hata kidogo, hata chorus.
Kwa kasida naijua na naipenda kwa dhati ni kasida moja nasema hivi: Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu unamuuma. Ulikaa tumboni kwa mama, huwezi hata kusema, mama yako analalama, uchungu unamuuma.
Inatosha. Oya, wale bwana si mchezo. Mtazamaji umeona kumeanza kuchangamka huko, si mchezo.
Yeah.
Bana kumbe bwana uko vizuri ndugu yangu.
Kiasi chake lakini.
Sema sasa mwanangu, mbona hivi?
Ah, swaga za wasanii. Hizi ni swaga za wasanii. Unaweza kumkuta hata Harmonize wakuta akachomeka kwa mbele hapa au kofia imekalia hapa. Zile swaga zile.
Kwa hiyo hii kidini inaruhusiwa.
Ah, kwa kidini hairuhusiwi.
Kwa hiyo ina maana
Unajua tena.
kwa hiyo ikitokea hapa labda shehe akaja akakwambia bana, ndugu yangu nataka utoe hizi rasta bana, utoe kabisa hizi.
Ah, yani akitokea hata sasa akisema bana toa, naambia tafuta kiwembe na kitano tunaenda tunanyoa kabisa.
Vipi? Unasema.
Pia tunaweka pembeni.
Wala fresh kama kawaida.
Bana. Sawa.
Basi fresh bana, mimi nashukuru. Hebu unaweza ukatuma salamu hata kwa watu wawili.
Salamu ya kwanza napenda kusalimia kwanza kipenzi changu ambao ni mamangu mzazi. Alafu salamu za pili nitamsalimia mtu mmoja director.
Okay. Director wao umepata na wewe ndugu yangu. Bana ndugu yangu bana, njoo hapa kidogo. Yupo ndugu yangu hapa. Yupo. Tusimwache, ngoja. Ngoja. Kameraman njoo. Bana ndugu yangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya kheri.
Alhamdulillah, shehe wangu.
Bana nimekutana na ndugu yangu hapa.
Naam.
Ndugu yangu napenda ajitambulishe yeye, anaitwa nani, lakini pia yeye ni mkazi wa wapi, kwa sababu huyu yuko Handeni hapa lakini katoka mbali mbali kidogo.
Naam.
Naam.
Anaitwa Sheikh Salim Ali au anaitwa Mselemu Ali.
Naam. Naam. Mselemu Ali.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hapa lakini wanaita jina maarufu sana, wanaita Bwana Mkubwile.
Mkubwile. Hili jina Mkubwile limetokana na nini?
Hilo jina la Mkubwile bwana inatokana na kizigua, wanaita ni ndege moja kubwa sana ambalo lenyewe likiongea msituni au likilia msituni, videge vingine vyote vinakuwa viko chini.
Au ndio yule Mkubwiru?
Yeah.
Haya bana, huku kwetu kweli kuna kitu kinaitwa Mkubwiru. Kubiru.
Mkubwiru huyo akilia wengine wote wanakaa chini. Kwa hiyo huyo ni kama sifa fulani hivi.
Ndio.
Kiasi kwamba ukiongea sehemu maana wengine wote wanakuwa wako chini.
Okay.
Yeah.
Bana, unaweza ukasomea aya yoyote tu hata moja ya Qur'an, katika Qur'an.
Naam shehe wangu.
Hebu somee.
Sasa sijui nifungue sehemu gani, maana kila sehemu mafaili yamejaa.
Wacha. Yaani vitu viko vingi yani.
Viko vingi sana.
Basi mimi nianze mimi afu namaliza.
Hapana, usianze.
Hebu twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Imeisha. Arrahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Naam.
Bwana
Hiyo nimechukua sura mzima, sijachukua haya.
Yaani umepiga yote yani.
Nimeongeza kidogo. Naam.
Kwa hiyo wengine kuna wengine wanashindwa kabisa kusoma.
Bwana, sisi tumepitia pitia kidogo hivyo vitu.
Basi shukrani ndugu yangu.
Shukrani.
Shukrani sana bwana. Msisahau jamani kusubscribe kwenye channel yetu FIRQATUL GHANNAAI.
Hii Kabisa channel yetu, na huyu ni mwenzetu tulikuwa naye. Sasa hivi kapanda kidogo na nini, asema atuusha na nini. Sisi bodaboda zizini tuko hapa.
Na mimi pia boda boda pia na mimi.
Pambana na huyu jamani bodaboda mwenzetu, kwa hiyo tuko pamoja sana. Subscribe channel hii hapo hiyo.
Kwa sasa hivi nimetupa pikipiki kwanza pembeni.
Ameweka pembeni kidogo, kwa hiyo tuko pamoja sana. Mkubwi hapa.
Inshallah.
Useme
Kuna mwenye reflector kule tumfuate. Yule pale, huyu mlete. Njoo bana, njoo. Njoo kwanza. Ngoja dakika moja, sio dakika moja.
Kuna nini?
Huyu ni mtu muhimu sana. Ngoja. Jamani, huyu ni mwimbaji wa kasida pia kama mimi. Kwa hiyo nimekutana naye leo, shehe wangu. Dakika moja, mtazamaji ataka ajue tu kidogo. Unajua wewe unaimba, unaghani, unasoma Qur'ani. Sasa haipendezi ukatupita hivi hivi bwana. Ha? Shehe wangu, hebu jitambulishe kidogo. Dakika moja tu hapo naenda. Jina lako nani?
Kwani sasa hapa ujue
Tunafanya video ndugu yangu za kaswida kama kawaida. Sisi ni wasanii wa kaswida, lakini pia tuna mengi ya kuzungumza. Pia inawezekana akapatikana Mdhamini kule akaona jinsi ya uimbaji na nini, akajua kabisa yule ni mwenzetu, tunaweza tukashika mkono. Kwa hiyo sasa mwenzangu unashangaa hutaki eh? Dakika moja ujitambulishe, umwambie mtazamaji wewe ni nani, lakini alafu natamani nipate ladha hata kidogo hivi,
Kwa hiyo tutasikilizika sasa huko kwenye mambo.
kila kitu yani, kila kitu, kila kitu ndugu yangu.
Ah, sasa uone kweli tutaonekana ni kwa TV hivi sasa uone.
Ah, shehe wangu. Ah, kwa mwanangu leo unanikataa kabisa. Eh, unanikataa?
Poa poa, mimi sikuangushi.
Haya, kama uniangushi fresh.
Sikuangushi.
Tena kamata maiki mwenyewe. Sasa jitambulishe wewe unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Ibrahim.
Ibrahim.
Ibrahim bin Nur.
Ibrahim bin Nur.
Naam.
Eh, bwana ndugu yangu, sisi tuna maswali lakini ila wewe sikuulize swali kwa sababu sikuulize swali.
Naam.
Ila tu napenda mimi nipite au unipitie hata mashairi kidogo, lakini nataka makama aje.
Naam. Ajemi.
Eh, nataka unipitie aje kidogo tu. Nipate ladha na mtazamaji apate ladha.
Ah, mimi naona uanze wewe afu kisha namalizia mimi.
Ah, sawa.
Naam, naam, naam.
Nianze mimi afu namaliza makamu hiyo hiyo au tuhame hame?
Ah, wewe hama sauti mbili.
Ene.
Wewe anza sauti moja afu unahama, na mimi nikishaanza afu kisha na mimi nahama.
Haya. Inna salata ala nabi Muhammad tasilu alfuada bi khaliqil akwan tasilu alfuada bi khaliqil akwan. Zamu yako bwana ndugu yangu.
Ungeanza besi.
Ah, wewe twende, kila mtu anapita anavyotaka mwenyewe, sio mpaka bezi nini, wewe pita tu vile unavyoona. Nafasi ya kwake jamani, nataka tupate ladha. Twende ndugu yangu, mimi nakuamini sana. Naam.
Aina najashi kanat talabu wasakiru.
Ehe, tayib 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 tayib.
Aina najashi
Ehe, Allah baba, aina najash
kanat talabu wasakiruhu wasakiruhu wasakiruhu. Aina najashi kanat talabu.
Ah, Allah, Allah, ehe. Tayib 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 tayib.
Aina najashi kanat talabu wasakiruhu.
Eh, Allah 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 Allah.
Aina najashi kanat talabu wasakiruhu.
Sauti gani hiyo si yangu? Hiyo makamu gani hiyo? Ewa! Ewa nimesikia hajemi hiyo. Twende.
Aina najashi kanat talabu wasakiruhu.
Eh.
Aina najashi kanat talabu wasakiruhu.
Ah, inatosha kidogo, inatosha, inatosha. Bwana vita. Ndugu yangu huyu bwana ni fanani kabisa. Tunakutana sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana. Hata nilitaka kushangaa tena anipita kabisa hivi hivi. Shehe wangu bwana, mimi nashukuru sana.
Na unajua ingekuwa mtu mwingine ningefanya hivyo, lakini nikaona wewe jamaa yangu sasa, nikaona hapa, unajua mimi sijazoea mambo kwenye watu hivi, tunajimwaya mwaya, sijazoea.
Ndio. Ndio.
Tunataka sehemu maalum. Sasa nikaona wewe jamaa yangu.
Bwana, mimi nimefurahi sana.
Bana, poa, mimi sijakutupa mkono, ila naona majamaa wengi wamekutupa mkono, wamepita.
Inshallah. Hapa hii ni FIRQATUL GHANNAAI MEDIA. Unaweza ukawaambia watazamaji kwamba wasisahau kusubscribe channel yetu. Umwambie kwamba wasisahau kusubscribe channel yetu.
Asisahau yani kutuonyesha.
Umwambie tu kwamba usisahau kusubscribe channel yetu. Yaani kusubscribe channel yetu.
Usaibusa.
We sio hivyo.
Umwambie hivi. Ona. Nataka umwambie hivi. Mpenzi mtazamaji, usisahau hapo tu, usisahau kusubscribe channel yetu hapo tu.
Makateni katani.
Hapo mpenzi mtazamaji, haya tutakutana safari nyingine, mapumziko kidogo haila.
صلوا على خير البرية تغنام عشرا يصليها الملك الأعظم. من زادها ربي.